Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunaposhughulika na maombezi, wakati mwingine tunaenda mbali sana, tunahama kabisa kwenye ile level ya kawaida tu ya toka shetani, tunaweza kwenda mbali zaidi. Sema amina. Soma tena, nuru yako
Ndipo nuru yako itakapopambazuka.
Sina wewe, nuru yako ikapambazuke, si nuru yako ikapambazuke. Ndio kile kinaitwa sasa katika Samueli kibali. Samueli wa kwanza ni sura ya pili mstari wa 26 unazungumzia kibali. Kuna mtu ukimwona tu unamfurahia, lakini kuna mtu unamwona unamchukia na hujui, kwa sababu kuna kitu anakuwa amefunikwa. Unaweza ukaona mtu amependa mahali fulani, lakini wewe huoni alichopendea. Sasa kuna kitu special mtu anakuwa nacho. Bwana Yesu asifiwe. Sema tena, nuru yangu, sema nuru yangu ikapambazuke kama asubuhi. Nuru yangu ikapambazuke. Si asubuhi kila mtu anaiona ikianza kutokeza, ndo wewe pia ukatokeze namna hiyo. Nuru yako ikapambazuke kama lini? Kama asubuhi, sio kama mchana. Mchana kila mtu anajificha, asubuhi kila mtu anaifurahia. Haleluya. Nitaka ulijue hili.